Linapokuja swala la numbers, yani msanii ambaye ana watazamaji wengi na wasikilizaji wengi wa kazi zake, Diamond Platnumz hana mpinzani kabisa hapa Afrika Mashariki. Msanii huyo akiachia ngoma yake, ujue kabisa kwamba itashambuliwa kwa kasi kinoma noma na mashabiki ili waweze kuitazama ngoma hiyo. Sasa ngoma ya msanii Diamond Platnumz MAPOZ imevunja rekodi kabisa mara baada ya kushika namba 1 kwenye platform zote za kuwekea muziki, yani imeongoza, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi tena kwa muda mfupi kabisa. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz kwa sasa anatamba na ngoma yake ya MAPOZ, ngoma ambayo amewashirikisha wasanii wawili Jay Melody pamoja na Mr Blue. Ngoma hiyo inazungumzia mapenzi, yani mwana amenogeshwa kwenye penzi na mwanadada, kwa hiyo anamsifia mwanamke huyo pamoja na hilo penzi ambalo analipata. Kwa hiyo ni ngoma ya mapenzi. Ngoma hiyo kule YouTube ina views zaidi ya milioni 2 na ina siku 6 tu tangu iachiwe, na sio video hiyo, ni audio tu imeachiwa hapo, video ni bado. Lakini pia kwenye platform zingine kama Boomplay, Audiomack, Spotify, Apple Music, kote huko ngoma hiyo inakimbiza kinoma noma, yani ipo namba 1, kitu ambacho kinawapa hali ngumu wapinzani wake kuweza kuipiku ngoma hiyo kwa sababu tayari imeshashika kasi. Na kule nchini Kenya ngoma hiyo inaongoza kwenye platform zote za kuwekea muziki kuanzia YouTube na platform zingine ambazo wasanii wanaweka muziki na kujipatia kipato. Yani ameiteka Afrika Mashariki nzima, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Japokuwa sio mara ya kwanza Diamond Platnumz kufanya hivyo, hii imekuwa ni kama kawaida yake kwa upande wa Afrika Mashariki, kwa sababu ana mashabiki wengi kinoma noma wanaomfuatilia kwenye platform zote hizo ambazo nimekutajia. Kuanzia kule YouTube, yeye ndiye msanii ambaye ana subscribers wengi na views wengi kuliko msanii yoyote yule chini ya jangwa la Sahara, kitu ambacho kinasababisha ngoma zake ziende mbali na azidi kupata sapoti kubwa anapokuwa anaachia kazi zake. Kwa hiyo mpaka muda huu hapa ngoma ya MAPOZ kwenye takwimu haina mpinzani kwa sababu imekuwa ni ya kwanza kuachiwa. Watu wengi walikuwa wanafananisha ngoma ya Diamond Platnumz ya MAPOZ pamoja na ngoma ya Harmonize ya I Made It. Kwa sasa hatuwezi kulinganisha kwa numbers kwa sababu Diamond Platnumz ndo alikuwa msanii wa kwanza kuachia ngoma hiyo, aliachia tarehe 26, alafu Harmonize akaja kuachia ngoma yake usiku wa tarehe 31. Kwa hiyo utaona gepu hapo ni kubwa kinoma noma, karibia siku 5 ama siku 4. Sasa ngoja tuone baada ya hizo siku 4 kama Harmonize na ngoma yake ya I Made It atakuwa amefikisha views milioni 2. Hapo ndo tutaanza kupima kwamba ni ngoma ipi ambayo ilipata views wengi kwa muda mfupi kuliko ngoma nyingine. Kinachosababisha tushindwe kuzishindanisha kwa sasa kwenye numbers kwa sababu Diamond Platnumz ndo alianza kutoa, na kama unavyojua mtu ambaye anaanza kutoa ngoma yake kwenye mitandao ya kijamii ndo inaanza kupata views wengi kuliko yule ambaye alichelewa. Tunapima kwa muda ambao ngoma hiyo imetolewa na views ambao wamepatikana. Lakini kwa sasa ngoma ya MAPOZ ya kwake Diamond Platnumz akiwashirikisha Jay Melody na Mr Blue ndo ngoma ambayo ina views wengi kinoma noma na inaongoza kwenye platform zote za kuwekea muziki. Ngoma hiyo ipo namba 1. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na historia ambayo nimekuletea. Ngoma ya msanii Diamond Platnumz mpya kabisa ya MAPOZ, tena ni audio, video bado haijaachiwa. Ngoma hiyo imeenda kuvunja rekodi kwa kuwa namba 1 kwenye platform zote za kuwekea muziki. Hiyo ndo ngoma ambayo inaongoza kwa kutazamwa na kusikilizwa zaidi. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.